Take one and action.
Comedian uwe mzuri unatakiwa kwanza uwe mwaminifu. Unaona eh? Staili ya leo isiwe na ya kesho. Alafu uangalie kazi za wenzako. Alafu kitu kingine ni kila wakati kama hawa vijana wanatakiwa wasome sana. Wewe chukua mfano wa Marehemu Kanumba. Marehemu Kanumba alikuwa anakwenda mbali sana na anatumia hela yake. Anakwenda South Africa kuangalia wenzetu wanafanyaje, anakwenda Nigeria kuangalia wenzetu. Au sasa hivi wamekaa tu kupata hela basi. Sasa kuna wengine wanachipukia. Na ndio maana wale wasomi wanaogopa kuingia hii upande huu kwa sababu tumejazana kiasi cha kwamba sijui nisemeje, kwa sababu mimi nashangaa wanakimbia wa chuo kikuu, wamemaliza kule chuo kikuu anapata degree yake na sanaa, lakini anaogopa kuingia sababu anakuta aidha kwa sababu hamna hati miliki au ni kutokana na kuwa na biashara. Sasa wenzetu hao waliokuwa kwenye soko anakuambia bwana, huyu hauzi, huyu anauza, huyo. Sasa hawa chini wataamka saa ngapi? Unaambia mimi Onyango nauza. Huyu anataka kucheza, sema kama huyo bwana, ukiwapata watatu wale wanajiita wenyewe underground, ukiwapeleka mbele kule wanakataa mkanda. Hii nani kusa, nani Nyango iko? Mjuto iko eh? Ah, yes safi. Sasa anasema hapa majuto iko. Lakini sura nyingine bwana hiyo ni. Hii hawezi uza bwana, tafuta nyingine bwana, ongeza ongeza watu. Hii watu hii bado ona bwana. Sasa hao wengine watoka hapo watakuja lini? Kama sisi tumekaa kule juu, wa chini yaani angalau ungekuwa unachanganya basi. Wewe na mwenzako mnachukua nao watatu. Ile kuinua hawa chini. Sasa hao mambo underground basi ndio wamekaliwa kabisa. Kila kitu kwenda mbele unapungua. Hapana. Pajani unaweka moja bana. Hii nne unaweka, oh, basi na kwa baya bana. Hii ondoa bana, weka nyingine. Basi tumewaua. Kuna wakati hapa ilikuja kijana mmoja alikuwa amesimama pande hii. Kijana huyo alikuwa amepata accident huko Iringa. Akakuja hapo mguu kusabondeka bondeka na amekwenda Muhimbili, akasema haiwezekani kuunga hiyo mifupa kusaharibika. Kuja akasimama akasema, mchungaji wa Bwana. Nikamwambia nimekusikia, shida yako nini? Hii miguu imepondeka pondeka karibu mwaka 5. Akasema hii kwa leo, sababu mwenye mimi mchungaji, utatembea kwa jina la Bwana. Miguu inyooke. Weka namna hii kama makita mguu ikachomoka. Sababu imani yake ilikuwa pamoja na mimi. Sasa ile mimi namwombea huyu, kaona wingu mkubwa inakuja kwa macho yangu, watu hawaoni. Tusifu Bwana Yesu Kristo.